Didier Drogba nitawapa kisa chake kimoja ambacho kilitokea mwaka 2000, kuanzia 2002 mpaka kuja 2006. Namna ambavyo Drogba na wenzake, namtaja Drogba kwa sababu kwa wakati huo alikuwa nahodha wa kikosi cha timu ya taifa cha Ivory Coast.
Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Namna yeye na wenzake walivyosaidia kusimamisha vita za wenyewe kwa wenyewe Ivory Coast.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusimzungumzie Drogba kisoka, tumzungumzie impact yake nje ya soka.
Concentrate.
Yeah, of course.
Ushanifahamu vizuri. 2002 yalijaribu kufanyika mapinduzi ya serikali ya Ivory Coast ikiwa chini ya Rais Laurent Gbagbo
Mm. Mhm. Mm.
Yes.
ambaye alikuwa Laurent Gbagbo.
Eh? Nani anaitwa Laura Gbagbo.
Yeah, Gbagbo.
Mhm.
Yeah. Alikuwa president wa Ivory Coast 2002.
Okay.
Yakafanyika majaribio ya kufanya mapinduzi, kumpindua, lakini yale mapinduzi yalifeli.
Aha. Aha.
Unajua ile mtu mna attempt kufanya mapinduzi afu mapinduzi yanafeli. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku waasi lazima wasakwe.
Mm.
Unajua ukifanya jaribio la mapinduzi ufanikiwe.
Mm.
Mhm.
Ukifeli maana yake utakuwa wanted.
Mhm.
Mlio attempt ile kitu lazima muwe wanted.
Mm.
Kwa hiyo jamaa walio initiate yale mapinduzi walifeli. Napata picha hapo, kwa wakawa wanted.
Okay.
Mhm.
Kwa kukawa kuna waasi, kukawa kuna government. Lakini wale jamaa walio attempt ile walikuwa nao wamejipanga.
Mm.
Kwa hiyo ile msako wao haukuwa mdogo, na wao walikuwa na nguvu ya kubishana.
Mm.
Mhm.
Ushapata mpaka hapo.
Mm.
Kwa hiyo ikapelekea vita ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya taifa.
Okay.
Yeah, kwa vita ilikuwa ni kubwa ambayo ikapelekea mgawanyiko au mpasuko wa taifa la Ivory Coast. Serikali ikawa ina control north part of Ivory Coast, rebels ambao ndo hao waasi wana control southern part of Ivory Coast.
Okay.
Kwa hiyo hawakufanya tu mapinduzi, yani hawakujaribu tu kizembezembe, nao walijipanga kiasi cha kuchukua kusini ya nchi kuwa chini ya himaya yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo it's like government na yenyewe wanajua haupaswi kwenda kusini mwa nchi kwa sababu ni hatari, kuko control na waasi, wao wako north.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo na kwa mara ya kwanza Ivory Coast walikuwa wako kwenye njia sahihi kabisa ya kuqualify kwenye World Cup kwa mara ya kwanza as a nation, ambayo World Cup ilikuwa inafanyika 2006 Germany, ndio ilikuwa World Cup yao ya kwanza wanaenda kuishiriki.
Okay. Mm. Oh,
Sasa Didier na wenzake wale ni watu ambao wanacheza abroad. Kwa vita za ndani sio kama zilikuwa zinawahusu sana, lakini zinapiganwa kwenye taifa letu. Wale ni wachezaji ambao wanatoka nje lakini wana uraia wa Ivory Coast.
Mhm.
Kwa hiyo kama timu ya taifa na yeye kama nahodha wa timu ya taifa alikuwa anaguswa na kinachoendelea kwenye taifa lake, au wachezaji wa timu ya taifa walikuwa wanaguswa na kinachoendelea kwenye taifa lao, kwa sababu hata kama wao hawapo, lakini kuna ndugu na watu wengine, na kwa nini kuwe na machafuko?
mm. Kwenye taifa exactly. Mm.
Kwa hiyo wakiwa wanakaribia kabisa kwenda kwenye World Cup 2006, kwa sababu yale maasi au zile vita za wenyewe kwa wenyewe zilidumu kutokea 2002 hapo zikasogea mpaka 2006. Kwa hiyo haikuwa ya muda mchache tu kwamba labda
Okay. Hiyo ni 4 years, sio?
yes, kwa hiyo ulikuwa ni muda mrefu wa mvutano. Kwa hiyo Didier na wenzake walikuwa wanajaribu kusuluhisha kwa kila namna anayoweza.
Mm.
Kwa waliona njia sahihi pia ambayo wanaweza wakafanya ni kwa kutumia mpira wa miguu.
Mm.
Kwa hiyo kama wange qualify kwenda kwenye World Cup, walitaka kutumia opportunity hiyo kuomba vita za wenyewe kwa wenyewe zisitishwe au zitamatishwe. Kwa hiyo 2006 wale wakafanikiwa kuqualify kwenye mchezo wao, walikuwa wanacheza dhidi ya Sudan, walifanikiwa kushinda, ambao ndio ulikuwa mchezo wakiqualify, wakishinda wana qualify to the World Cup.
Mm. Mm.
Wakashinda kwa bao 3. Then baada ya pale manake confirmed Ivory Coast amekata ticket ya kwenda World Cup 2006 Germany. Kwa taifa zima Ivory Coast ilikuwa kwenye shangwe ya kwamba wamequalify kwenda kwenye World Cup.
Mm.
Kwa hiyo upon hiyo chance ya wao kuqualify kwenda kwenye World Cup, Didier akiwa kama nahodha alipopata nafasi ya kutuma ujumbe kwenye taifa lake, alitumia nafasi ile kueleza kwamba kuomba wasimamishe mapigano ya wenyewe kwa wenyewe na wachague amani kuliko vita.
Mm. Mhm. Vita.
Kama mpira umeweza kuwaunganisha na taifa likawa na furaha kwa umoja, kwa nini wasisimamishe vita za wenyewe kwa wenyewe na watumie uchaguzi huru na haki ili kupata serikali moja ili taifa lirudi tena kwenye amani.
Mm. Mhm. Serikali. Mm. Usalama.
Yes.
Mm.
Sasa licha ya kwamba alitumia hiyo nafasi kusema hivyo, lakini yeye bado aliendelea kuwa na movement za chini chini kuhakikisha lile jambo linafanikiwa binafsi yake.
Yeah.
Na kwa mwaka huu 2006 Drogba alifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Umeelewa?
Okay.
Kwa alipopata tuzo ya mchezaji bora wa Afrika alipokewa kwa shangwe sana kwenye taifa lake.
Kwenye tuzo gani?
Hizi tuzo za mchezaji bora wa Afrika, yes, ambazo zinafanyika kupata mchezaji bora wa Afrika.
Za mchezaji. Okay. Mhm.
Kwa sababu Afrika tuna tuzo mbili, mchezaji bora wa bara Afrika na mchezaji bora wa Afrika ambaye unacheza ndani.
Mhm.
You are not playing in Europe. Yani uko hapa Afrika.
Mm.
Kwa anapatikana yule bora ambaye anacheza ligi za hapa Afrika, alafu kuna yule bora kwa ujumla ambaye, yes, lakini mwenye asili ya Afrika.
Za hapa Afrika. Ah, ndani na nje ya Afrika. Got you.
Kwa hiyo Didier alichukua ile tuzo kubwa wakati huo
Mhm.
Mhm.
akiwa yuko zake Ulaya tayari. Kwa alichukua tuzo kubwa ya mchezaji bora wa Afrika. Kwa hiyo ile tuzo ilipokelewa kwa shangwe pia Ivory Coast.
Mm.
Na yeye alipokelewa kwa shangwe Ivory Coast akienda na ile tuzo. Lakini alipofika Ivory Coast aliomba badala ya kuishia kwenye maeneo ambayo ni salama, ambayo ni kaskazini mwa Ivory Coast,
Mhm.
Mm.
alitaka afike na kusini mwa Ivory Coast ambako ndo kuko chini ya control ya waasi.
Ivory Coast. Mhm.
Kwa hiyo alienda mpaka kule, akapokewa na waasi vizuri
Mhm.
We.
na watu wakamshangilia vizuri, akakaa chini na kiongozi wa waasi akamuomba kwamba wamalize vita, kila kitu kirudi katika hali ya kawaida na ufanyike uchaguzi wa huru na haki, taifa lirudi katika hali ya usawa.
Mhm. Kawaida.
Mm.
Mm.
Tunasema nguvu za Didier Drogba, ushawishi ambao alikuwa ameutumia ulifanikiwa actually.
Okay.
Ya, ulifanikiwa. Baadaye wakakubali kabisa kusitisha mapigano, kwa kukawa hakuna mapigano, yakamalizika rasmi. Nadhani ilikuwa ni 2007 ikamalizika rasmi kwamba hakuna tena vita ya wenyewe kwa wenyewe, Ivory Coast ikarudi kuwa na amani.
Mm.
Hii ni baada ya hizi jitihada zilizokuwa zinafanywa na Drogba, lakini na wale wachezaji wenzie ambao walisaidia Ivory Coast kuqualify kwenye World Cup for the first time in 2006.
Mhm. Okay.
Sasa hiyo ni one side ya Didier Drogba ambayo inafanya watu wanampenda na kumheshimu zaidi Drogba Ivory Coast.
Mm. Mm.
Cha kushangaza zaidi, huyu huyu Didier baada ya kumaliza uchezaji wake wa mpira wa miguu akarudi nyumbani kugombea nafasi ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu Ivory Coast.
Mm. Mm. Mhm.
Na hapo ndo alipoangukia pua.
Kashesh.
Oh, we.
Eh?
Walimtosa urais, aligombea urais wa kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Ivory Coast. Kwa alikosa. Hiyo ilikuwa ni 2022.
Aliyewasaidia wewe? Ah, da.
2002 iliwasaidia kumaliza vita za wenyewe kwa wenyewe mpaka 2007 zinamalizika, lakini 2022 aliporudi kugombea urais wa shirikisho, sio urais wa nchi, urais wa shirikisho la mpira wa miguu, yani kama hapa uwe rais tu wa
Mhm. Wa shirikisho la mpira wa miguu.
And it's Drogba we're talking about.
TFF. Yes, it's Drogba we are talking about, ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa kusitisha au kumaliza vita za wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Yeah.
Yeah, lakini alipigwa chini kwenye urais wa shirikisho, ambacho ni kitu kidogo kwenye nchi, urais wa shirikisho wa mpira wa miguu.
Mhm.
Of course.
Na you are talking about a player ambaye ana tuzo kuanzia nje, ameshinda klabu bingwa, ameshinda ligi ya Uingereza, everything ameshinda.
Mm.
Kwa hiyo yes.
Village people wakiwa active. Unafikiri kuna kitu utafanikiwa?
Oh. Yeah.
Your village people wakiwepo active hakuna kitu ita yo.
Wako active. Michezo tu.
Kwa hiyo bana wakampiga chini jamaa. Kwa hiyo sijui kama, sidhani kama atakuwa na regret jitihada alizozifanya miaka kadhaa nyuma. I don't think kama atakuwa ana
Mhm.
Ndio ile inaitwaga tenda wema nenda zako.
regret. Kwa Drogba, huyo ndo Didier Drogba.
Yeah,
Kwa hiyo
Okay.
man.
nilitaka leo tuachane na namba, maana namba za jana na leo zitakuwa zinafrustrate.
So what are you trying to say?
Zinatuchanganya.
Baada ya kushinda hivyo ndo downfall yake ilipokuja?
No, hajakuwa na downfall. So far ni mtu ambaye anaheshimika sana bado Ivory Coast, lakini kitu ambacho unaweza ukastaajabu au ukajifunza ni kwamba mtu ambaye alisaidia kutamatika kwa vita za wenyewe kwa wenyewe, lakini alipokuja kugombea nafasi ndogo ya urais wa shirikisho wa mpira wa miguu, na si kwamba anagombea kitu ambacho hakifahamu ye mwenyewe personally amekuwa footballer for so many years, na inawezekana akawa ni mchezaji mwenye mafanikio zaidi kuliko wachezaji wengi sana pale Ivory Coast, kama sio anayeongoza.
Eh, of course. Yeah.
Umeelewa? Lakini alipokuja kugombea hiyo nafasi, mpira mzee una fitna nyingi sana. Mpira ni tofauti na siasa za kawaida hizi za vyama na vitu vingine.
Mm.
Mpira una siasa chafu sana ambazo ili ushinde inabidi uwe umejipanga kweli kweli. Kwa hiyo Didier alidhani kwamba kwa ustaa aliokuwa nao, kwa namna anavyoheshimika kwenye taifa lake, pengine ingekuwa rahisi kwake yeye kupata huo urais wa shirikisho.
Mm.
Lakini he missed out.
Imekuwa tofauti.
Kura zake hazikutosha tunasema.
We, kwa kweli.
Kura zake hazikutosha.
Lakini it's a huge distance, yeah, from 2026 2006 mpaka 2022.
2022, yes.
But hapo it's over like how many years?
4 years.
No, kutokea 2006 mpaka yeah,
Ah, kutoka 2006 mpaka 22.
2006 mpaka,
we're talking about
Kama
yeah, like yeah, 16 years exactly.
16 years. 16. Yeah, licha unajua
16.
So 16 years kuna mengi ambayo yanaweza kabadilika hapo katikati, George.
unaweza ukazungumzia 16 years, lakini kwenye hizo 16 years ambazo tunazungumza, Didier alikuwa bado ni mchezaji ambaye bado alikuwa anaibeba bendera ya timu ya taifa ya Ivory Coast.
Yeah, Ivory Coast.
Unaelewa? Tu ni vile mpira wa miguu una siasa zake. Unaweza ukawa star wa taifa hilo na bado usiheshimike katika namna ambayo unadhani unaweza kuheshimika. Kwa sababu sofa hata leo nikutolea mfano tu hapa Tanzania, wapo ambao wanashindwa kumheshimu Samatta na wanaamini kwamba ni mchezaji tu mwenye bahati. Yeah, lakini ukizungumza Tanzania hamna mchezaji ambaye amefanya vitu ambavyo Mbwana Ali Samatta amevifanya. No.
It's true.
Ila tu ndo hiyo, sometimes unaweza kuwa umefanya makubwa lakini watu wasikuchukulie katika namna hiyo.
Exactly.
Na kwenye vita ya siasa za mpira wa miguu kule kuna mambo mengi, kwa sababu kwanza mpira wa miguu hauingiliwi na serikali. Kule watu wengi pia masuala ya mifereji ni mingi. Kwa hiyo kuna mataifa mengine unajua uwaga, ndio maana FIFA uwaga wanatuma wakaguzi wa hesabu zao kila baada ya muda kukagua hesabu za federation ya taifa fulani ambao ni wanachama wao, kwa sababu uwaga wanatoa pesa za misaada au magawio kwenda kwenye mataifa ya ambao ni wanachama wake. Kwa labda zinatolewa pesa, hizi pesa ziingie kwenye maendeleo ya soka la vijana. Kwa baada ya muda FIFA huwa wanatuma wakaguzi at least wakaangalie kwamba zile pesa zimetenda kile kinachotakiwa, kwa sababu serikali hairuhusiwi kuingia. Kwa hiyo ikishaangalia bwana, labda pesa zile hazijatumika inavyotakiwa, hauwezi kufungwa, isipokuwa taifa lako litanyimwa hati safi, na hivyo kwenye mgao unaofuata hautokuwemo.
Okay.
Unaelewa? Kuna wakati Tanzania tuliingia kwenye hiyo kadhia ya kuto kupewa mgao kwa sababu hatukuwa na hati safi. Ya, lakini baada ya kuingia upresident wa sasa Karia, alihakikisha tumerudi katika namna ambayo tumerudi kwenye hati safi na tunapewa migao kama ambavyo ilikuwa inakusudiwa kupata kama wanachama wa taifa lingine. Sasa hizi umeona government ya Congo imeingilia masuala ya kifootball hapa kati, na Congo wamefungiwa kushiriki michuano yote ya mpira wa miguu ambayo inatambulika na FIFA.
Yeah. Do.
Yeah, kwa hiyo serikali yako the moment ikiingilia masuala ya mpira wa miguu, FIFA inakutoa kwenye ushiriki wa mashindano yao. Kwa hiyo wewe unakuwa uko out.
Oh no.
Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu kunakuwa na mambo mengi, kuna watu wanakaa rais ambaye alikuwa kabla ya huyu wa sasa kwenye FIFA, Sepp Blatter amekaa for so long. So long, amekaa kwa muda mrefu sana. Lakini kwa namna ambayo naye alikuja kuondoshwa, kulikuwa na skendo nyingi sana za matumizi mabaya ya fedha. Kwenye football kuna fedha nyingi sana ali, nyingi, lakini sasa haziko kwenye ukaguzi wa kiserikali. Kwa watu wengi waga wanazitumia katika namna tofauti tofauti.
Tofauti. Yeah.
Yeah, kwa hiyo huku bana Drogba nadhani alitaka kutumia ustaa wake and so and so forth, akakutana na watu wameinvest kwenye masuala yale. Fitna zile ndo zao, watu wanaishi katika namna hiyo. Kwa hiyo wajumbe wenye kichinjio walimchinja Didier.
Ulala. Du.